Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametaka Wizara ya Maji kutumia wataalamu wa Chuo cha Maji ili kutatua changamoto mbalimbali badala ya kuendelea kutumia wataalamu kutoka nje wakati serikali imewekeza katika chuo hicho kwa ajili ya kuzalisha wataalamu. Waziri Aweso amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa kongamano kubwa la kimataifa lililoandaliwa na Chuo cha Maji na kuhudhuriwa na wataalamu wa maji kutoka nchi 29 duniani kwa malengo ya kujadili changamoto mbalimbali za maji.
Chuo cha maji lazima kijitofautishe na vyuo vingine vyote. Chuo cha maji field zake lazima zikubali kubadilika. Hatuwezi kujenga miradi mikubwa kama Arusha, mradi wa Tabora, Igunga, Nzega, mnashindwaje kuwapeleka vijana pale kwenye field? Hili hata hawa wanapoondoka, basi vijana wetu wanakuwa na ujuzi ambao wanaweza kusaidia. Inakuwaje swala la uvujaji wa maji na revenue water iwe kila siku ndio donda ndugu? Chuo cha maji lazima muje na majawabu. Tumeshuhudia baadhi ya maeneo nchini watu wanaathirika na madini ya fluoride, watu wamepinda viungo, meno yanaharibika. Nilikuwa na mchallenge mtu pale wa Ngurudoto, nikamwambia kwa nini mnatumia bone charcoal hiyo? Nchi yetu ina maeneo mengi, ina madini mengi, hatuwezi kujua component zilizomo katika hiyo bone charcoal. Ili tukutumia madini haya tukapata solution ambayo itaweza kusaidia kuondokana na hii adha. Leo ukienda baadhi ya maeneo Arusha, Singida, maeneo ya Manyara, watu viungo vyao vinaharibika kwa sababu ya madini ya fluoride. Niwaombe sana, kongamano hili ambalo tunasema la siku tatu, basi tuje na majawabu ambayo yataweza kusaidia wizara yetu ya maji. Kongamano hili ambalo mnasema la siku tatu, basi lende likafanya reflection, tathmini ya wizara yetu ya maji. Lazima muitathmini wizara, wapi ilipotoka, wapi ilipo na wapi inapokwenda. Tunao watu wazuri humu. Hata kama kuna mambo ambayo mnaona mkitueleza hatutoyapenda, ni vema mtuambie. Chuo cha maji ndio JKT ya Wizara ya Maji. Inakuwaje Wizara ya Maji swala la consultancy iwe changamoto? Kwa nini tuseme tu consultancy atoke nje afanye? Kwa nini na nyie msiwe sehemu? Kama chuo cha maji malengo yake ni kuzalisha wataalamu na wataalamu mnao, kwa nini eneo la consultancy msilichukue? Leo tunaona semina mbalimbali zinafanyika, wanaitwa ma MDs, wanaitwa ma RNs, wanaitwa wadau wengine. Kwa nini chuo cha maji msiwe sehemu ya kutoa hizo taaluma? Hata kama mnaona eneo hili hamlifahamu, shirikianeni nao, lakini mlihodhi. Teknolojia imebadilika, mambo yamebadilika. Kuna haja gani ya MD atoke aende mpaka polini akatizame tenki lina maji au halina? Hatuna mifumo ambayo tunayoiunda ambayo atakuwepo tu pale ofisini anajua ili tenki limepungua linahitaji kujazwa. Sitaki nizungumze mengi sana, lakini huu uelekeo ambao unakwenda nao Dr. Karia na timu yako, sisi viongozi wa Wizara ya Maji tutakupa support kubwa sana. Hongera sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi nachojivunia, wataalamu wapo wengi sana. Changamoto inayokuja wakati mwingine tunaoipata coordination tu. Wapo watu wamefanya kazi nzuri wanaachwa.
Maji yanazidi kumisbehave, lakini watu wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo we have a challenge, service a big challenge. Water supply ni byproduct ya water resources. Water supply hawezi kuwepo kama water resources hayupo. Kwa mimi kwa mtazamo wangu nafikiri eneo ambalo tuyafanyie kazi ni maeneo ya water resources. Na nimeona kwenye hizi paper tumeongea sana, ziko paper nyingi kuhusu water resources, na nimeona mwenyekiti wa bodi ya maji ya kitaifa pia ni mmoja kati ya presenters kama nimekosea.
Nadhani maeneo ambayo kwa kweli tunatakiwa tufanyie kazi. Kwa miaka miwili mfululizo ilifika mwezi Novemba na Oktoba, nyumbani kwangu nilikuwa ninahamia site, kwa hiyo nilikuwa napotea nyumbani. Mheshimiwa Waziri, unafahamu haya mambo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Kwa waheshimiwa, naomba niwapongeze sana kwa kuja, lakini Mzee Karia, mwaka ujao tutakuwa wengi na mimi nitalisimamia. Nashukuru kamati ya wiki ya maji ipo inatusaidia, tuta join hands na tutafika salama.
Lakini wote kwa namna moja au nyingine tuna mchango kwenye uendelevu wa sekta ya maji. Kwa pamoja kujumuika huku ni lengo la kujengeana uwezo, kupeana taarifa, kuelekezana, lakini pia ni kupanua wigo wetu wa mashirika, wa ushirikiano. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kila mmoja awe huru kushiriki na kujumuika, lakini na kuinteract na kila mmoja anayemzunguka.